Naam, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiliza Baraka1 TV kutoka DRC. Tuko saa 6 hivi na sasa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Ndugu zangu, kuna kitu ambacho nimetaka niweze kuwaleteni. Hii vita ambayo iko inafanyika huku tarafani Fizi takriban siku 3 hivi, ambako magaidi wa M23 wameweza kukutanana na mkono wa chuma kutoka kwa wazalendo. Hiyo ni moja. Swala la pili pia ni kwamba katika hili swala M23 wameweza kulalamika, wanasema eti FARDC na wazalendo wana violate cessez-le-feu na badala yake wako wanawafanyia kitu ambacho sio kizuri, amin. Sawa? Wanasema kwamba wazalendo pamoja na FDLR, so wanasema wazalendo, FDLR, FARDC na jeshi la Burundi tena wanarudia mule mule, wako wanawapiga hawa jamaa huko milima ya Fizi na ya Haut Plateau. Yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanapigwa. Na wakati wao wako wanadanganya jamii ya kimataifa na kwamba wanaheshimu cessez-le-feu, kisha wako wananyoshea vidole serikali kwamba serikali ndio iko inapiga, wakati serikali ilitoa barua ya kwamba hatutatake position za M23. Au contraire ni M23 ndio iko na atake nani? Serikali pamoja na wazalendo. So hilo ni mambo ambayo tutayagusia, na nafikiri ni jambo la maana pia niweze kukugusia ujio wa kamanda wa Biloze Bishambuke, Ngoma Nzito. Ngoma Nzito ameweza kuwasili jijini Uvira na huku aliweza kupokelewa na umati mkubwa. So imekuwa ni jambo la kipekee sana kwa sababu Ngoma Nzito ni mmoja kati ya watu ambao wako wanafanya kazi kubwa huko milima ya Fizi, milima ya Haut Plateau na Mwenga. So amekuja Uvira, nafikiri kwa mitingi ambayo tutafanya chini juu ili tuweze kuona nini ambacho kitatokea, ili kuweza kufanya hata interview hivi ili watu waweze kuelewa zaidi sana. Kwa hiyo ilikuwa tu ni ya kupita. Katika hayo mambo mengine ambayo tutayajadili, kuna hili swala la M23 kuondoka Goma pia. Ya M23 wanaondoka Goma, Armée Rwandaise wanaondoka Goma. Sasa wao wanataka kuwadanganya watu. Haya mambo matatu hivi ndio tutayagusia sana. Na karibuni sana, ni Baraka1 TV. Kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujiungana na hiyo operation tumia namba zetu ili tuweze kuwasiliana. Na pia kumbuka kwamba ndoa yangu bwana ni mwezi wa 9 hapa. Huu mwezi wa kesho tu hapa. Kwa hiyo jamani, yeyote ambaye tayari kuna invitation yangu, karibuni sana bwana kuweza kuchangia ndugu yenu aweze kupiga hatua ambayo itakuwa iko nzuri sana. Na wakaribisheni wote ndugu jamaa na marafiki ili tuweze kushirikia wote kwa pamoja. Asanteni sana. Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dieudonné Butoto, Da Irene, Asokolo Ayeba, Mashaka Yamba, Hasani Ramadhan, Kizabe Ayeba pia, big up sana bwana. Na matangazo yetu pia kuna sikiza kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Central na East Africa, na wale wote ambao wako bado Afrika Kusini. Najua mko wengi sana, Burundi, Rwanda, Congo, Uganda, Mkongo, presque kila fast tuko tunasikika vizuri sana. Sasa wazalendo wameweza kuonyesha umahiri mkubwa. Wazalendo huko maeneo ya tarafani Fizi wamefanya umahiri mkubwa sana. Katika taarifa zetu za moto za asubuhi tumeweza kusikiza kile ambacho kilifanyika, jinsi walivyokuja kuvamia kambi za Wazawaza na kile ambacho waliweza kukutana nacho. Hii inakuwa iko ni mwendelezo. Ni karibia miezi kadhaa sasa hivi M23 iko Minembwe, na ilikuwa iko Mikenge pamoja na maeneo mengine, lakini walijichanganya baada ya kwenda kuvamia kambi za wazalendo, na kilichotokea ni kwamba wameweza kupata kile ambacho walistahili kukipata.
Na hatuko tunasema kwamba mambo yako yanafanyika tofauti, lakini swala likitokea kama hili inabidi kila kitu kiwekwe wazi kwamba hawa jamaa wamekipata kile ambacho wanastahili kukipata. Katika kipigo hicho ambacho walikipata M23 jijini Goma, ambako Bertrand Bisimwa, coordinateur adjoint wa M23, waliweza kufanya press conference, na katika hayo maswala ameweza kuzungumza maneno yafuatayo kwamba tunashangaa kwa kuona jinsi uvunjwaji wa CCLF huko unafanyika na utawala wa Kinshasa. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na Wazalendo pamoja na FDLR na jeshi la Burundi wameweza kuvamia, wanavamia kila siku. Hivi ni takriban siku tatu wakiwa wanavamia watu ambao wanaishi huko maeneo ya milima. Amesema hivyo bwana Bertrand Bisimwa. Ameendelea kusema kwamba tarehe 5 juzi hapa ilikuwa mardi tarehe 5 mwezi wa 8 2025, majeshi ya FARDC, Wazalendo, FDLR, FDNB, bo ni selo yeye sawa, nasema selo yeye gisi Bertrand Bisimwa ameweza kusema kwamba walivamia vijiji vya Rugezi, vijiji vya Haut Plateau ya Uvira, vile ambavyo vinapatikana pia na mipaka ya Lulenge, Kalambi. Kwa pamoja waliweza kushambulia raia wa Irumba tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini. Selo yeye huyo. Tarehe 6 pia mercredi, tarehe 6 mwezi wa 8, kwamba S3 ambaye anaita Bulambo wa batayo ya FARDC ambaye inapatikana hayo maeneo ya milima za juu, akiwa na Kolonele Bahati wameweza kuendesha mashambulizi ya hivyo kushambulia watu maeneo ya Bilalo mbili huko ni maeneo ya Minembwe, Mikenge na sehemu zingine. Anasema tena vikosi vingine vya wazalendo pia kutoka Kipupu, Nyabibuye wakishirikiana na FDLR pia walitokea maeneo ya Malingi na hivyo kuweza kuvamia vijiji vya Marunde, Luhemba na Mikenge huko maeneo ya magharibi mwa tarafa ya Fizi. Unaona gisi hawa watu wanakuwaga wako. Hii iko na picha moja yenye ukiangalia unasema ki hawa watu akili zao hazipo, hawana akili timamu. Sawa? Un Congolais comme Bertrand Bisimwa bi unatia madefense zimoja zenye hazina hata maana. Sawa? Juu tu ya kujitafuta tu, yani hebu bajitafute, bajipositione, bi kuna créer mabitu mwa ma confusion zimoja zenye hazina maana. Hakuna siku mzalendo FARDC ashaungana na FDLR. Hakuna. Sawa? Kongo hakuna FDLR yenye iko napigana na FARDC kungambo moya juu ya M23. Hakuna. Force pekee yenye sie tunajua kwamba tuko tuna collaborer nayo mu Kongo ni UPDF ya Uganda na FDNB ya Burundi. UPDF iko maeneo ya Nord Kivu kule na Ituri, na FDNB tuko nayo Sud Kivu. Sasa ukituambia kwamba tuko tuna collaborer na FDLR, tunakuwa hatuelewi FDLR iko wapi. Unaona bwana? Kisha sasa anasema anataja mavilaji hapa ambazo zimevamiwa, ambazo zimepiganwa, wakati ni M23 yenyewe ndio iko inakuja kuatake position za FARDC pamoja na wazalendo. Kisha badala yake wanakutanana na mkono wa chuma, wanakungutwa na filmu inaishia pale. Kwa hiyo hizi ma accusation zenye iko na evoke ni za kijinga na ni za kitoto na hazina mashiko na wala siwazi kama zitafika sehemu yote ile pale. Kikubwa hapa sasa hivi tu ni kusema kwamba serikali ya DRC iweze kuimarisha, kwa sababu sasa hivi wazalendo wamechukua maeneo makubwa huko maeneo ya Fizi ambako yalikuwa mikono ya M23. Na ni jambo moja la heri. Mpaka unamuona General Ngoma Nzito anarudia, anakuwa Uvira kwanza kupumzika donge kule yulu, mambo iko sawa. Swala jingine ni ili swala la Goma. M23 wameonekana, wamesema, wametangaza rasmi. Hata ukisikia maneno ya Willy Ngoma, oh, tulikubaliana Doha, aseme si tutatoka 5 kilometre na serikali nayo pia itoke 5 kilometre, kisha ile zone vide mwingie ma forces zenye ziko neutre, aziko ngambo yetu wala ngambo ya serikali ndio ziokipe pale, anataka kisi tutenge mu process zingine. Mara unasikia oh, sie hatuko hapo juu ya kuintegre FARDC, lakini ni FARDC ndio itaingia mu M23 juu tutengeneze jeshi yenye iko mzuri. Oh, mara unasikia oh, sie oh, tuko hapa ni juu ya kutetea Batusi wenye biko wananyanyasika Kongo. Oh, mara unasikia sie tuko hapa juu ya kutetea tribalisme. Oh, sie tuko hapa juu ya corruption iko Kinshasa. Oh, sie tuko hapa donc biko na evoquer ma bitu mingi mingi, mara tuko hapa juu ya hivi, mara hapa juu ya hivi. Sasa hatimaye ku mitingi ya Musada de l'Unité Goma, kamanda wa M23 nani huyu bwana, ngoja niangalie jina lake hapa, aliweza kutangaza kwamba M23 watatoka Goma ili waendelee na mambo mengine. Unasikia kauli yake kwamba M23 tutatoka Goma tuendelee na mambo mengine, kisha tutaacha Goma polisi na forces za autodefense. Sasa hatujui kama M23 iko na autodefense gani. Hey bwana, M23 iko na autodefense gani yenye itabakia Goma? Kwa hiyo hilo ndio ambalo litafanyika. Huyo anaitwa nani? Colonel nani wa M23? Anaitwa Colonel Jimmy Nzamuye. Ndo komanda vile wa M23. So tukisiku ni Mtusi, ni Mnyarwanda tu. Si Rwanda. Unaona? Colonel Jimmy Nzamuye. Wewe mtu anaitwa Colonel Jimmy Nzamuye, Kongole. Congolais. C'est un Congolais. Unaona? Kwa hiyo alisema maneno yafuatayo kwamba sisi tutatoka Goma, tutatoa majeshi yetu Goma na tutaacha baadhi ya polisi pamoja na forces za autodefense juu ya kusekurize vile ya Goma, na tutajikoncentre ku mambo mengine zenye ziko prioritaire. Sasa tuulizane, eske vile ya Goma haiko prioritaire kwa M23? Niambie ni parti gani yenye iko strategique mu Nord Kivu yenye banena ache, banena enda kimbilia kukamata kisha bache vile ya Goma? Non, donc hii ndio ile départ ya M23. Tuliwaambia kwamba ni kweli kwambia mara mingi kwamba M23 balinga balinga tikaka bakukima bango moko, ils vont partir bango moko kaka bakokende. Donc wana eza kaka banini balangage ya kujipa moyo, unaona, oh, sawa tutaenda tu, tunaenda fai kwanza hivi vingine tutarudia. Okay, sawa, si mnaenda mwende salama. Mambo inakuwa nguvu kwa M23, habana moyen, unaona, abatoke aseme banatoka kwa volonté yao, unaona, biko coincé. Si balikuwa biko nasema hapo, oh, Doha atwendi Doha avant libération ya badani ya otage betu atwendi Doha. Huyu nani huyu chargé wapo na delegation za Doha deja iko Doha hivi, unaona, hii niko naongea hapa deja ashaenda Doha, na wako nakwambia oh, Doha si hatutaenda Doha, sisi hatutaenda mpaka balibere na batu yetu balienda Doha, unaona bwana. Kwa hiyo M23 iko coincé, inabano, haina namna, habana cha kufanya, ni lazima watekeleze Matakwa ambayo Washington ilisaini, Doha pia ilisaini. Na tunachosubiri sasa hivi ni kwenda tu kufinalize tu mambo yote yaishe moja kwa moja na wananchi wabaki uhuru. Masakre ambayo iko nafanyika dhidi ya raia kutoka kwa M23 ni jambo la kushangaza sana. Sawa? Ni jambo moja ambalo hivi tu hapo kwa huu mwezi ambao tumeacha, mwezi wa saba, masakre yenye ilifanyika mu vile ya Goma ni zaidi ya 300. Unaona? Goma Rutshuru zaidi ya 300. Unaona? Sasa watu wenye wanafanya masakre hivi mu territory ya Rutshuru watu zaidi ya 300. Zaidi ya watu 300. Hapo hujakamata mafasi zingine. Kisha useme tu communauté internationale itakuwa iko na hivi vyote niko nasema hapa biko binatangazwa na Umoja wa Mataifa kupitia haki, kitengo cha haki za binadamu. Wanasema kwamba M23 iko na violer droit de l'homme. Unaona? Iko na violer droit de l'homme. Kwa hiyo ni lazima waweze kukamatiwa sheria ambayo itawazuia wao kuendeleza hizo harakati zao za kuendelea kuvioler droit de l'homme. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu wa Goma, ndugu zangu wa Kongomani, hizi habari msizione sema oh ziko hizi ziko na zinaendana kabisa. Magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF kiukweli wako wanaondoka Goma, na sio kwamba wanaenda wataacha quelques policiers nyuma juu wakuwe nafanya vitu gani, wanaenda na wanaenda hivyo, hakuna tena kurudi kwao nyuma. Hivi somenda doa wanaenda ni kumaliza ile yenye uliambiwa kwamba serikali inabidi kwanza serikali iweze kukamata udhibiti wa maeneo yote, waweze kuachia maeneo yote ambako wako M23 ili serikali idhibiti pale, kisha mengine sasa ndo tutaongea baadaye, lakini mnatakiwa kwanza kuondoka, na ndio hilo ambalo liko linafanyika. Magaidi wa M23 wako wanaondoka Goma na wametangaza kwamba wanaondoka Goma. Goma inabakia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio watakuja kudhibiti pale, licha walisema kwamba tutaacha polisi hapa, tutaacha forces za auto defense hapa. Ili ndugu zangu, wala msilukie manani, ya kujua tu ni kwamba hao jamaa wanakaribia kuondoka na wataondoka waweze kwenda majumbani kwao. Hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza. Nafikiri kipindi na maelezo ndo tunaishia hapo kwa mchana huu, mengine tukutanane saa 9. Saa 9 tutazungumzia swala la Hippolyte Kanambe na pia tutagusia mambo mengine ambayo yanaendana na magaidi ambayo mauaji ambayo yamefanyika na magaidi wa M23. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko nakushia haya matangazo kutoka DRC. Kwa hiyo kikubwa ni kulike na kusubscribe Baraka1 TV, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila kukicha. Na pia unapowatch video, make sure kwamba unaangalia video yote mwanzo mpaka mwisho, ili inakuwa inakupa kuweza kuelewa au juste tumeanzia wapi, tuko wapi na tuko tunaenda wapi. Chao chao.